Na mwandishi wangu wa habari hapa anatoka katika mkoa wangu, anaitwa Kapipi. Naisema wazi. Kapipi hakusema kitu, lakini alikuwa anasikiliza wakati mwananchi yule ananiambia. Nakwenda kunyoa nywele, mheshimiwa, nimefurahi nimekuona. Sisi katika eneo letu sitalitaja, lakini liko hapa hapa karibu. Saa za jioni saa 2 na kuendelea, wako mabinti wamekuja hapa, hatujui wametokea wapi, wanavaa mvao ambao unatisha kuonyesha mbele ya watoto wetu. Kapipi na kama anasema uongo useme. Mimi nasema alikuwepo. Alisikia yule mwananchi akiniambia. Nikamwambia sasa hii habari wewe iache. Alinipa namba zake, akanipa na jina lake, sitalitaja kwa maana sasa unajua tena wazee wa kazi wanaweza kaenda kule wakaleta shida. Nikapeleka watu wangu, watu wakaniambia bwana, hii hadithi ni hadithi ya kweli, inaonekana kama ipo ipo hivi. Kwa hiyo inaonekana kwamba kuna shughuli zinatembea. Najua wakuu wa mikoa wenzangu wamechukua hatua. Na mimi nisipochukua hatua najua watajua hapa ndio penyewe, hapa tumepakuta. Kwa hiyo watahamia hapa kwetu. Na najua sasa kwamba toka nimezungumza pale Kaliua, na toka nimezungumza Kaliua na nimezungumza Igunga, nimezungumza. Wamehama kutoka kwenye guest house kwa sababu tunataka tuwatafute kwenye guest house. Tukikuta kwenye guest house tunataka tujue kwa hapa kuna shangazi yako au kuna mjomba au unafanya biashara gani hapa? Umefuata nini hapa? Tunataka tujue. Na kitambulisho chako hapo, umekuja utakaa muda gani? Utaondoka lini? Haya ndio maswali yanaulizwa na watu wenye busara na akili. Kwa hiyo nikatoka hapa nikaenda Kaliua, nikaulizia, nikaenda Usinge pale, Usinge akaniambia ni kweli mkuu, tumeshaona watu wanapita hapa wamevaa utafikiri kicheche. Wanakwenda kwenda hivi namna hiyo wanapita. Nikasema ngoja kidogo. Sande kama anasema uongo ulisikia. Mwanangu kama anasema uongo ulisikia. Yakasema yale maneno pale. Hii inaonekana kama hivi habari inataka kuwa ya kweli ni. Nikatoka tena, tumeteremka jana, tumepita maeneo katikati hapa, tumekwenda mpaka Ulyankulu. Tunauliza, anasema iko. Kuna watu usiku usiku hapa wanapita. Baada ya kusema yale maneno pale, nasikia wamehama sasa kutoka kwenye guest house wanaingia kwenye vyumba, wanakaa 6 mpaka 8. Walipo tupo, walipo tupo. Ndicho nataka kusema hapo. Walipo tupo. Wamesukumwa huko, alafu mahali pa kutua hapa. Sasa wakitaka wapitilize, watakutana na Brigadier General Emmanuel Maganga huko, alafu atashuka nao jumla jumla. Wakirudi watakutana na mdogo wangu Makonda, atawashukia. Mimi hapa ni mwenyekiti wa umoja wa wakuu wa mikoa katika kanda hii ya Magharibi na Ziwa. Tulishaweka mkakati tukikubaliana kitu. Kwa hiyo wakija huko wanapigwa, tunang'ang'ania kama mpira wa kona. Kakaka, kakaka. Ataanza tu huyu naye mshamba, pote na habari inaitwa mshamba, lakini mkoa wangu wa Tabora ubaki salama. Siwezi kubali hiyo kitu. Madhara yake ni makubwa. Tena nimeshangaa eti na malipo yanayofanyika. Malipo hawadai tena hela. Ukisema huna hela, unaambiwa leta gunia la mpunga, leta gunia la mahindi. Wakina mama anasema uongo. Wanaanza kuchukua namba zao na vitu vingine. Ukishasikia magunia, ukisikia mtu anaanza kuchukua nafaka, unajua maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna mfumo na mtandao unaofanya kazi. Kwa sababu magunia kutakuwa kuna boda, kutakuwa kuna malori ya kubebea na vitu vingine. Hey, come on man. No way. Hapa kwetu sema no way. Sema no way. Sema no way. Nyemso sema ndio wenyewe. Hapa patatembea undapa undapa tu hapa, undapa undapa tu, undapa undapa tu hapa. Wewe mkoa ambao wao umeona kuhamia ni huu hapa. Mmekurupushwa huko, mmetoka huko, alafu mnakuja kuhamia kwenye mkoa wa Tabora hapa. I say tunafanya vurugu hapa ambao hujawahi kuona hapa. Anayerudi arudi. Anayepitiliza apitilize. Lakini hapa no way. Mimi najua hii maneno ninayosema inaudhi. Na nimemwambia mkuu wangu wa wilaya Igunga, barabara nzuri. Mkuu wangu wa wilaya Nzega, barabara nzuri. Manispaa nimemwambia barabara nzuri. Ondoka Uyui, barabara nzuri. Ondoka hapa Urambo, barabara nzuri. Ondoka hapa nenda Kaliua, wakandarasi wako barabarani. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwamba mtu anaweza akatoka kutoka huko alikotoka akatua hapa leo leo akatua hapa.
Hapa Tabora hapa break break. Mwambie kabisa, na akiwauliza amesemaje mkuu wa mkoa, amesema kaa chonjo, kaa chonjo. Mtu kama ameamua kuhamia mkoa wetu wa Tabora hapa, atakaa kwa adabu. Mshenzi ni mtu yoyote ambaye si mstaarabu. Ukifanya hizo biashara tulizosikia hizo, na nimemwagiza RPC, mkuu wa polisi wa mkoa, na ma-OCD na wakuu wangu wa wilaya, saka hawa watu kushoto, kulia na katikati. Saka. Madhara yake ni makubwa sana wananchi. Msianze kuniangalia kwa huruma hapa, naona mnazungusha macho, mnaona huruma. Mtapata hasara sana. Familia zimeanza kupata matatizo makubwa sana. Wale waandishi wa habari tulikuwa Usinge kule, hakutoka mama pale akasema nimezaa watoto wanne, baba ameniacha. Huyo baba kaenda wapi? Unaweza kukuta kakunjwa, akipiga simu, the telephone you called is not reachable. Kwisha. Atakamatwa ile hakuna kitu. Akimaliza anarudi, anasema, mama Ana, kwa kweli nimekutana na jambazi limebeba kila kitu. Analeta kreti mbili za soda, analeta na kitenge cha Burundi, analeta na madaftari na penseli. Ngoma imekwisha shehe. Ndivyo tunavyotafuna hapo. Nyie kaenda hapa akina mama, nyie mkakaa hapa namna hii hapa. Nyinyi hapa wakina mama hao mnaoona hapa. Wakina mama wazuri namna hii. Nyie wanaume nyie mnakaa hapa na wake zenu hapa. Wakiondoka hapa mtapata wapi wanawake wazuri kama hao? Mtapata wapi? Ukienda kutafuta mwingine ni kicheche tu, hamna kitu. Anamaliza siku hiyo hiyo anakimbia na kwenda zake. Anajua sauti itakayombabaisha huyu mwanaume niliyekuwa naye hapa ni sauti ya mke wake. Inakamata ile simu inaingizwa kwenye pochi. Akikunjwa tu hivi, anasema hata mama ana hakuwahi kunifikisha hapo. Sasa chukua kipalata nenda benki. Namwambia manager wa benki kabisa, huyu anakuja huyo dada, mwandikie, zinakomba zote. Alafu zinaondoka. Humo ndani kuna ukimwi, humo ndani kuna maradhi, humo ndani kuna matatizo ya aina mbalimbali. Na familia zinafika mahali zinaporomoka hivi. Unakuta watoto wametupwa barabarani, unakuta watoto wanatembea uchi, unakuta watoto hawana baba na mama, wameachwa hapo.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.